Mkuu wa mkoa pamoja na wenzetu hawa watendaji ambao wanasimamia katika halmashauri ya wilaya ya Iringa au mkoa wa Iringa, mimi niseme tu nimefarijika sana pia kwa kuona shughuli ambazo zinafanyika katika eneo hili. Lakini wakati tunaonesha maonesho haya, sio lengo ni kuonyesha, lengo ni kurithisha, ili kusudi wanaohitaji hizi huduma, wanataka kujiengage katika shughuli hizi, basi waweze kufanya ili kusudi waweze kupata ufanisi na uungane katika ujumuishi nzima katika uzalishaji ama upatikanaji wa fursa na katika kujenga uchumi ulio imara. Lakini moja katika jambo ambalo linaendelea kunifurahisha ni kuona ni kwa namna gani halmashauri zetu zinawasaidia vikundi mbalimbali wakiwemo wenzetu watu wenye ulemavu, lakini vile vile na wanawake. Ujumbe wetu mwaka huu unasadifu katika makundi haya, na ndio maana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ninapofika nikiona makundi haya natamani niseme angalau chochote. Kwa hiyo vijana na wanawake, kauli mbiu hii imechaguliwa kwa sababu maalumu na mahususi, ni kwamba serikali imetambua mchango wenu mkubwa ambao unapatikana katika makundi haya. Niwaombe sana, ikiwa kama jitihada za viongozi wetu wakubwa, Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kwa upande wa Zanzibar, kazi yote wanofanya ina muonekano huu wa kuangalia makundi haya kwa mwaka huu, lakini mikakati mbalimbali na kwenye bajeti za serikali pia hayo mambo yamezingatiwa, na kila mkoa wamepewa mazingatio, kwenye kila wilaya, kwenye taasisi kama kila wizara tumepewa mazingatio. Nadhani waliosikiliza katika hotuba juzi ya ufunguzi kwa Zanzibar, maelekezo hayo tumepewa kwamba tuongeze ufanisi katika kutambua idadi halisi ya vijana kwenye Wizara ya Kilimo ambao tumeenda kuwasaidia au wamepata fursa kupitia wizara, lakini vile vile tutafute namna ya kuona kwamba vijana tunaendelea kuwasaidia. Kwa hiyo kazi ya kufanya, yani kazi ambayo inafanyika katika eneo hili ni kubwa mno, na si sababu, haimaanishi kwamba changamoto za vijana zitatatuka zote kwa siku moja. Ni hatua zinaendelea, lakini kasi ya serikali ni kubwa. Ni waombe vijana, kazi yenu moja, tuendelee kushirikiana na serikali, lakini vile vile tuhakikisheni kwamba hatutumiki kwa njia yoyote kwa makundi ambayo ni hatarishi, kwa maana kwamba kwenye madawa ya kulevya, lakini tukisiwekwe kama ni watu ama ni mstari wa mbele katika uchafuzi wa amani iliyokuwepo nchini. Tukifanya hivyo, tukiimarisha amani yetu na tukijiepusha na makundi hatarishi, mitaji hii midogo midogo ambayo imeanza kupatikana, maana yake itakwenda kukua na itakuwa mikubwa na itawanufaisha vijana wale wengi wa Kitanzania. Vijana ni wengi na wanaohitaji fursa ni nyingi. Kwa hiyo nyinyi ambao tayari mmeanza kupata, tushukuru hizo jitihada, lakini pia tuziendeleze jitihada hizo kwa vitendo, na serikali kwa umoja wetu au kwa maelekezo, kwa kuunga mkono jitihada za viongozi wetu wakubwa, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, mawaziri na wengine wote watendaji wa serikali. Sote tunaendelea kufanya kazi hiyo kwa pamoja, kuwasaidia viongozi wetu, kila mmoja kwa nafasi yake na kila mmoja kwa eneo lake. Na ndio maana leo mimi kutoka Zanzibar nipo Mbeya kwa ajili tunaunga mkono jitihada za serikali, na ndio maana tumepita tunaona kila kitu ambacho. Kwa hiyo mwisho nitoe wito kwa vijana wa Kitanzania na akina mama pia, kwa yoyote ambaye atajihisi kwamba anataka kutumia fursa iliyoko Zanzibar, naomba sana karibuni na tuje tuangalie namna ambavyo tunaweza kutumia. Kuna soko la utalii, na nyinyi mama, akina mama nadhani mnafahamu, nadhani bidhaa zote hizi ambazo nimeziona zinaweza zikaingia katika, cha msingi tuangalia, tunazingatia ubora. Sisi huu muungano ni wa kwetu, lakini pia muungano huu umeunganisha udugu.
Mheshimiwa Waziri, nimesema nikushukuru tu kwa maelekezo ambayo umeyatoa katika maeneo mbalimbali tangu tulipoanza asubuhi mpaka sasa hivi. Najua tunakwenda kwenye majumuisho, lakini nafahamu kwamba umetoa maelekezo kila mahali kadri ulivyoweza kupata nafasi. Nikuhakikishie tu kwamba maelekezo yale yote na ushauri ulioutoa tutauzingatia kwa 100%, na hasa lile la kuja kuungana na wenzetu upande wa Zanzibar katika kushirikiana zaidi kwenye kilimo, mifugo, uvuvi pamoja na ujasiriamali na utalii katika kukuza haya mambo Kwa sisi wote. Kwa hiyo naomba nikushukuru sana, na kwa kuwa tunamalizia hapa Iringa, basi kwa niaba ya wote niwashukuru wote mabanda yote tulikopita, na nyie Iringa mkiwa mnawawakilisha wote. Asanteni sana kwa kumpokea vizuri mgeni wetu na kumpa maelezo ambayo ameridhika nayo. Asanteni sana.